Ya, ukitaka uwe miongoni mwa viumbe waliofanikiwa zaidi duniani, usiwe ni mtu ambaye utakuwa ukivurugwa na dunia inasema nini. Dunia kuna wakati itapiga kelele kuhusiana na mali, tajiri, itaziongelea, itazipromote, itajaribu kukuambia mali, utajiri, ukiwa navyo kwa kweli utakuwa umeula, utakuwa umepata jina na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wakati dunia itapiga kelele kuhusiana na kuoa mwanamke wa aina ile, kwa kweli huu ndio ulikuwa mwaka. Lakini hebu tafuta sana uwe ni mtu ambaye utakuwa ukivurugwa au ukichanganywa na Biblia. Yaani ukiwasoma watu kwenye Biblia, wao wanakuchanganya wale kwamba ilikuwaje mtu akawa hivi. Na kwa kadri ambavyo utakuwa ukivurugwa au ukichanganywa na watu wa Biblia, ndivyo ambavyo utakuwa kwenye namna bora zaidi ya kuishi, au utakuwa kwenye matokeo bora zaidi kuliko matokeo mengine yote. Kwa lugha rahisi ni kwamba tafuta kuwa miongoni mwa mtu yoyote yule kwenye Biblia mwenye sifa na jina zuri. Onekana hapo, tafuta kuwa huyo, hata kama inaonekana ni kama hapana njia ya kupita. Ni sauti za shetani zinazokuambia kuna njia. Afadhali hata ungekimbilia njia ile au ile, lakini kweli ni kwamba njia ya kupita ipo na unatakiwa kupita hapo hapo kwenda kutokea kwenye sura uliyotakiwa kuwa nayo. Amen.